Okay, hi. We are Snart Academy. We are everywhere, and this is tutorial number 8, data analysis with the Excel course. You can reach out through this phone, and you can also scan to join our community. My name is Nicholaus Nzogela. Let's dive into the today's tutorial. Before we proceed, let me show you how far this topic is. Tulifanya introduction to Excel, tukaja basics of Excel, lakini mpaka leo tuko kwenye basics of Excel. Halafu tutakuwa na topic namba 3 inaitwa function in Excel, na topic namba 4 itaitwa data analysis yenyewe. Kwa bado tupo tu kwenye basics, usichoke kutazama video zetu. Ndani ya basics of Excel tuna hizi subtopics au tunasema chapters ambazo tumefanya kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, amini mpaka ya tano ambayo ni worksheet. Tumefanya workbook, tumefanya ribbon, tulifanya ya kwanza na ya pili. Hapa sijazi indicate, lakini na zenyewe tulizifanya. Yeah, so today's tutaenda kuangalia chapter ya format cells kwenye Excel. Okay, labda tu tujikumbushie kwamba hichi chumba ndo kinaitwa cell, na unaweza uka format cell yako iliyo na data yoyote kwa kujust right click. Kwa mfano, naomba ni zoom uione vizuri kwa ukubwa. Hii ndo cell yetu. Unaweza uka right click na kusema format cell. Ukiklik hapa format cell, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaseti kwenye hiyo cell yako. Kwa hiyo setting zote ambazo naweza nikafanya hapa ni za kwenye seli hii tu. Kama ambapo unaona seli yetu inaonyesha kwamba ni percentage, lakini kuna aina ya data au ya namba ambayo inaweza ikaonyesha kwenye hii seli yangu. Kwa mfano tuna general ambayo hii inaonyesha tu ina specify number format ya general data, lakini pana namba ambazo namba tunazitem kuanzia 0 mpaka 9 na kuendelea, lakini 0 mpaka 9 ndo za kwanza zinazotengeneza namba yoyote. Yeah, and we have currency. So under number tuna viwango vya desimali. You can even set your viwango vya desimali kama vitatu vinne, halafu unaweza uka click okay, click okay. Hii namba yako itabadilika into decimals. You can do also for currency. Currency, we are talking about money, tunazungumzia pesa. Kwa mfano hii 8, I mean 0.8 ni pesa. Maana yake ukiklik hii na hapa imekuonyesha ni simbo ya pesa gani. Unaweza ukatumia dola au ukatumia simbo mbalimbali za pesa. Kwa mfano hata ukisearch Tanzania, ukisearch tu TZ itakuja hii hapa TZ shillings, na ukiklik okay tayari itakuonyesha hii ni Tanzania shilingi 0.8. Unaweza ukafanya hivyo pia kuseti format cell yako kwa accounting. Hapa tumezungumzia currency na kuna kipengele pia cha accountants, ambao accountants na currency hazitofautiani sana, zote zinahusiana na mambo ya pesa. Lakini pia pana date. Kuna wakati unaweza ukakuta tarehe yako imekuja kwa mfumo tofauti. Kwa mfano naomba nikuonyeshe mfano. Kwa mfano taarifa zangu hizi hapa nimekopi. Hii inaonyesha tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2018. Hii ni tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2022, na hapa inaonyesha muda. Taarifa hii ukichange vile vile tukasema labda select kadhaa, afu ka right click ukasema format cell. Ukizichange taarifa hizi into number itakuletea kitu cha tofauti kidogo kama unavyoona, lakini ina maana namba hii inaashiria tarehe ile ambayo imeonekana. Kwa hiyo format cells unaweza ukapewa data za hivi afu ukaambiwa hizi ni date. Usichanganyikiwe wala usipanic. Ni just tu na select data zako na right click na unasema format cells, halafu utachange badala ya number au general you will go with date. Then under date pana option za wewe kuseti Aina ya tarehe unayotaka iwe. Unaweza ukaseti tarehe hii inayoanza na mwezi, siku na mwaka, au unaweza ukaseti hii pia inayoeleza siku husika pamoja na mwezi kwa maneno kabisa. Mfano nikiklik hii utakuta imechange, inasema this was Friday May 25, 2018. So unaweza ukachange kulingana na wewe unavyotumia hiyo format cells yako, unatamani kutumia ya namna kama gani. Kwa mfano unaweza nikatumia hii 14 March 2012, the same. Kwa ni wewe tu utakavyoamua kuseti format seli yako. Yep. So under format cells also tuna time, na hii time maanake inaashiria si muda ambao muda wa hiyo data, the same as date. Kuna taarifa utapewa, utaambiwa hizo ni muda, lakini utakuta kwa namna zilivyoandikwa sio kama muda. Usipanic, select the data, then right click, say format cells and change into time. We have percentage, ni hii ndio tuliona mara ya kwanza. We have fraction and we have scientific, and the scientific manake ninacheza na issue ya exponential. Kama umesoma kidogo hesabu utakuwa unanielewa kwamba when we talking to exponential we are talking to the power value of the number. Yeah, na kipengele kingine ni text. Under text, namba inaweza ikawa ni text, kwa sababu tunapozungumza text hatumaanishi tu alphabet au consonant, tunamaanisha pia namba zinaweza zikatumiwa kama text. Na hapa pana special, na kwenye special kuna vitu kama namba za simu, security, social security number, zip code na vitu kama hivyo. Nitolee tu mfano kwenye hii special ili unielewe. Unaweza ukapewa namba za simu kama hivi na ukapanic ukasema kwa nini namba za simu ziko hivi? Unawezaje kuchange hizi namba zikawa namba za simu halisi? Taarifa hii imeandikwa in terms of mathematics, kwa maana ya kwamba ni exponent. Kwa hiyo unapaswa kuja just chagua data ambazo unataka uchange into namba za simu, then right click and say format cells. So under this format cells you can go to special and you can go with phone number, then utakuta imekuja namna kama hiyo. You can also choose the location, maana kuna namna tofauti tofauti za uandishi wa hizo namba za simu. So for instance nikitumia ya allow me to use ya USA. Let me use United States, then sorry about this, then click OK. Then you will see namba zako za simu zimebadilika, zimekuwa in terms of United States format, lakini zimebadilika zimekuwa namba. Mtu akikwambia upige simu hii na upige simu hii, namba hizi zitakuwa chache zaidi kwa sababu zimeandikwa in terms ya format cells ya scientific. This is scientific type of data. Yes, so that's format cells. That's how you can do. The steps is very few. You just select the data you want to change the format cells, then you right click and you say the format cell. You go with format cells, then you change the data vile ambavyo wewe unataka. But there is more about the format cells. There is what we call alignment, and there is what we call font, and there is what we call border, and there is what we call fill, and there is what we call protection. So like kama tunazungumzia mambo ya alignment, nishayazungumza. Alignment ni tabu hii hapa. Nilieleza kwamba ukifanya hivi maana taarifa zako, data zako zitakuwa juu. Kwa mfano nikigusa hii taarifa itakuja hapa, nikigusa hapa hii taarifa itakaa katikati, na nikigusa hapa hii taarifa itakaa chini. Lakini pana hizi ambazo hii ni left na hii ni right na hii ni middle of it, na tuna alignment hizi mbili ambazo ni extended ya decrease na incremental of the incidence. So hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukafanya alignment yako, lakini there is more things about alignment. Kuna kitu kinaitwa wrapper text, hichi tutakizungumza hapo mbele kidogo, na kuna kitu kingine pia kinaitwa orientation au projection. Kwa hii unaweza ukatengeneza maneno yako yakaonekana katika mfumo kama wa increment au wa inclined. Yep. So naweza kwa change pia hivi hapa haionekani ni kwa sababu chumba changu kilikuwa ni kidogo. Kwa unaweza ukatengeneza maneno yako kama hivi. Mara nyingi tumezoea kwenye timetable na vitu kama hivyo, maneno yanaweza yakakaa kama hivyo. You can set also vertical rotation or rotary text down. Whatever you want, you can set it in Excel. So Excel is very flexible. You can do whatever you want. All the issues about font ziko kwenye palette hii inaitwa font. You can change the font type. Nilishaifundisha mara ya kwanza, ndo maana naenda haraka. You can change the font type. Kuna aina nyingi za font you can use, na you can also change the size of the font. Unaweza ukaongeza size vile unavyoweza wewe, na hapa pana increase na decrease of the font size. Then we have bold. Under bold ni unaongeza tu unene au uzito zaidi wa font zako. Then we have italic, inayalaza maneno. Let me show you. Just this is italic. Then under here also we have underline. Unaweza ukatengeneza neno yako ikawa underlined kama hii. So what you need to do is you must first recognize that you need to select first your data, then you right click and you go with the format cells, and whenever you want to change or to do, you can do kwa kile ambacho tu umeki select. Yes, kwenye palette ya font you can just also do the fill, and you can just change the color of the font. Then under the font ya ndani ya format cells window, you can also use this superscript and subscript. I think you know well about this. Hizi ni alama zinakuwa zinakaa juu ya kitu. Yes, yani mfano ukitaka kuandika 2 power 3, that means that power 3 inatakiwa iwe superscript. Na subscript ni inatumika zaidi kwenye kemia. Kwa mfano ukisema unataka kuandika H2O, ile 2 ya chini ambayo iko chini pale, you need to use this subscript. Yes, so that's all about format cells. Nimeienda haraka sana kwa sababu we have been tumetumia hii sana. Kuna hichi kitu pia cha borders kiko hapa pia, you can use that, this one, and I think I remember nilishazungumzia hizi. Labda tu for a quick, let me just use uelewe. This inatengeneza bottom border, this is top border. When we say border, it's like mipaka. So mfano this is the top border, and if you just want the left border, it means it will create the border in these sides. So that's all the options of the borders. Then we have no borders. If you don't want borders at all, you can just select whether you want, I mean the area you don't want the borders, then you click it, no borders, all borders will be disappeared. Then if you just want all borders, you just need to select where you want to put all the borders, then you put all borders. And under that, then there is this outside border and thick outside border. So kuna thick na thin outside borders. Hizi zote kuanzia hii all borders, kuanzia outside borders mpaka hapa, zote hizi zinaitwa thin borders. Lakini kuanzia hapa thick mpaka hapa, zote hizi zinaitwa thick, kwa maana ya kwamba ni nene. So let me just show you before we dive into the next thing. You just go there and say maybe thick outside border, it will create the thick. Unaweza ukatofautisha kati ya hii na hizi za hapa. So that's all about our format cells in Excel. Okay, now the next part is decimal places in formatting cell. Bado tupo kwenye format cell, lakini kipengele kidogo ni decimal places. You need to understand the decimal places in the Excel. So I will just use this data to create the decimal places, and I will use the formula this cell. Nilikwambia whenever you want to write a formula, just anza na sawa sawa, click here, then divide by 7, For instance, enter. It will popular this number with the decimal places. Say if I drag, itatengeneza hizo decimal places zote ambazo zinahitajika. So the first thing I just want to teach you about the decimal places, I was just wanted first you to understand that unaweza ukapunguza hizi decimal places kwa option hii hapa. Hapa una increase, hapa una decrease. So kama nataka nipunguze hivi viwango vya decimal, simple like that, you will just do that. But there's another options inaitwa round off. Utatumia formula. So utaandika sawasawa na round off, itakuja hii hapa na itakwambia this round a number to a specified number of digit. So hii ukidouble click ukasema nataka ni round number hii, then lazima useme koma, useme number of digit you want. So utasema nataka viwango vitatu vya desimali, then press enter, itakuonyesha kwamba kiwango vitatu vya desimali vinaishia hapa kwenye tano, imekadiria hii tano imezidi, saba imezidi kwa tano. Kwa hiyo badala ya kuandika 2.285 imeandika 2.286, ni kwa sababu hii saba ya mbeleni imezidi kiwango kitano. Lakini kama hii ingekuwa mfano tufanye kwa option hii hapa chini. Let me just drag my formula to here. Utaona imebakiza bado 571, wala haijaweka mbili, ni kwa sababu nne hii hapa ya mbeleni ni ndogo kwa tano, ndio maana imebakiza vile vile. Lakini unaweza kuona pia hapa kwa sababu tano imezidi kwa tano ni tano na kuendelea, ndio maana ikaifanya nane iwe tisa. So that's what we call round off. Hiyo ndo kitu tunaita, let me just write heading round off in the cell. Then we have what we call truncation. Trunk kwa kifupi, hii inarudisha cells pasipo kukadiria haya makadirio ambayo tumefanya. So kwa mfano nikiandika sawa sawa na trunk, this one trunk with the n, sorry I have mistake in here. So with the n trunk, then you click this and say comma like the three decimal places, then you will see badala ya sita hapa itaandika tano, kwa sababu trunk inarudisha namba kama ilivyo. Hata hapa kwenye tisa haijakadiria nane iwe tisa, imeandika nane kama nane. Kwa hiyo ni tofauti pia kati ya round off na trunk. Yep. The next part is in this format cells, the next part is fraction, and in the fraction I think we need to understand that Excel, when you utakapoandika mfano 4 ukaandika over 7, Excel moja kwa moja haitambui kitu kama fraction. Hii kitu inatambulika kama tarehe, kama unavyoona 7 April. So hata utakapoandika vyovyote tu vile ukasema hii ni 1 over 3, Excel yenyewe ina change, inajua hiyo ni tarehe 3 Januari. So ni namna gani unaweza ukaandika fraction kwenye Excel? You need first to understand kwamba Excel inatambua proper fraction na mixed fraction pia. Kama umesoma proper, I mean umesoma fraction, utakuwa unaelewa ninachozungumza. So kwa mfano kama nataka niandike 1 over 3, I will first need to write 0 then e sawa sawa, halafu nikaandika 1 over 3, kwa sababu sehemu ya moja ya tatu haina sehemu nzima hapa mbele. Kwa nikiweka okay, hii sasa ndio itakuwa sehemu ya 1 over 3, na unaona hapa ime display decimal places ya hiyo fraction. So kama ni improper au mixed fraction, ambao mixed fraction inakuwa na kitu kizima, mfano tukasema mbili, unaweka nafasi alafu unasema labda 2 ya 3. Kwa hiyo ni 2 2 ya 3. Excel itatambua kama ni 2 2 ya 3 sehemu hii ambayo ni 2.6667 in terms of decimal. Yeah. So Excel haitambui sehemu utakayoandika 6 over 7, haiwezi kutambua, ni mpaka useme sehemu nzima au kitu kizima ni nini, Then ndio uje uende na hiyo proper au improper function yako mbele. So naweza nikaweka mixed function, fraction yenye improper function, ambao mfano nikisema 4 nafasi nikasema 7 over 2, that's improper but it's mixed iko na yenyewe hii pia inatambulika kwa Excel kwamba hiyo ni sehemu gani. Lakini changamoto ya Excel ni kwamba inakuwa inaitambua fraction, inairahisisha fraction kama ulivyoona hapa, niliandika 4 7 ya 2, yenyewe imerahisisha ile 7 ya 2 ni sehemu gani, ikajumlisha na sehemu ya kitu kizima hapa. So kwa mfano nikiandika 7 ya 2 peke yake itaniandikia, sorry, nikiandika 0 alafu nafasi nikasema 7 over 2, then itanikalkuletia kile ambacho mimi ninakihitaji. Sasa unawezaje sasa kuchange like ibaki ile ile 7 ya 2? Ni bado tupo kwenye format cells. So you need to understand format cells. So for instance, if I will right click and say format cells under numbers, itanionyesha ni like fraction but up to one digit. Kwa hiyo hapo, lakini ina maana hapa unatakiwa utambue hizi up to 1, up to 2, up to 3 na kuendelea. Kwa mfano kama nitaandika sehemu ya 1 ya 13, so you don't forget to start with 0, then sawa 1 over 13. This is up to 13, you understand? I mean up to 2 decimal places. Like if uki right click na kusema format cells, then this is up to 2 digit, yenyewe imejipeleka, manake inaenda na hizo za mbili mbili. Yeah, another thing you need to understand in Excel kwenye kipengele hichi au chapter hii ya format cells is cell style, na inapatikana hapa kwenye palette ya style. What you need to do is you can select whenever the data you want to put the style, then you can go here with the cell style na ukachuzi chochote ambacho kile unakihitaji. Kwa mfano naweza nika put this as good au this as neutral here. So that's how you can put any styles, existing styles kwenye Excel. Lakini the good things, Excel inakuja pia na uwezo wa wewe kutengeneza style yako. For instance, niki select hivi and then when I go with the cell styles, and there is a certain here says new cells rule. So like if I will go with new cell style, nitaandika jina ya style yangu, labda naweza nikasema like snatch style au snatch decimals, alafu nika select kama nataka iwe numbers and kama it's alignment, if it's a font, it's a ball, then fill au no shading protection. Naweza nika set pia like fill yangu ambayo nahitaji, labda niweke this, I like this color, then okay, boom, I have my style. So nikitakapo select these ones and I will go with the cell styles, nitakutana na style yangu ambayo inaitwa snatch decimals. So that's how you can apply styles in Excel and how you can also create your own style. Okay, another thing you need to understand in Excel is how you can merge the cells. Nilishaifundisha, let's just turudie tu. You select what you need to merge, then you go here, you will see the merge option here. So you can merge center, you can merge across, you can merge cells, you can unmerge. So I will use merge, najua option nyingine zote utakuwa umezielewa. Another things ambao unahitaji kufahamu ni to strike through. Kwa ku strike through ni kama kukata maneno yako au data yako. How you can do that? You just select what you need to strike through, then you right click and you go with format cells. I mean, bado we are in the format cells, so you just keep memorize it. And under font you can select whenever the The font, the style and the size you want. Maybe I can use this time bold, and this here it's a strike through. Strike through. So if you click OK, then utaona taarifa zako zote zimekuwa zimekatwa. Hii inatumika mara nyingi kama kuna taarifa ambazo you need to be there lakini hazitumiki tena, unaweza kuonyesha kwa maana ya kwamba zimekatwa, but they are there. Yep. Nilikuonyesha tu kwamba tuna kitu kinaitwa superscript na subscript. Let me just show you the example before we finish this tutorial of format cells. So mfano kwenye H2O tuta apply kitu what we call subscript. So you select what should be subscripted. Nita select mbili, maana yake inatakiwa iwe chini, then you right click and you go with the format cells. So under this format cells utakutana na hii subscript. If I click subscript and click OK, you will see the two chini pale inaonekana ndogo zaidi. And what is the subscript? So, I mean superscript. You select what you need to be superscripted and you right click and you go with the format cells and you say superscript and you click OK, then itaonekana hiyo superscript yako. So this is subscript, and this one is superscript. Najua most of you umekutana navyo hivi vitu na umekuwa pia ukiuliza how can I do that in Excel, and then this is the way out you can do that. Thanks for watching this tutorial. This was the format cells. We are still in the basics in Excel, so don't rush around, just dig in deeper to understand much in Excel. I'm Nicholaus Nzogela. Thanks for watching.